Mohamed Moshi. Nina kero mbili.
Haya baba, ngoja kidogo tu. Karibu.
Nina kero mbili. Kero ya kwanza ni kiwanja namba 49 ambacho mimi nilipewa mwenyewe eneo la Njiro, ambacho mimi mwenyewe nilienda nikaonyeshwa eneo, nikaambiwa endapo utakikubali andika barua upewe hicho kiwanja. Nikafanya hivyo mwaka 87. Wakati nataka kukijenga, nimeenda tena pale jiji kwa ajili ya kupata hati, wananiambia hicho kiwanja kimevamiwa. Nikawapeleka pale nikawaambia hicho kiwanja hakina mtu na mimi ndo nilikuwa hapo. Wakathibitisha, wakaniambia lakini kimevamiwa, lakini hakina nyumba. Nilipoendelea kufuatilia kwa nguvu na kwa nguvu, wakaniambia tutakufidia, lakini hawakunifidia. Ikaja kero ya Mheshimiwa Mama Tibaijuka, nikaeleza kero yangu, wakapewa hela za kufidia, lakini zile hela hawakufidia kwa wakati. Baadaye jiji wakaja wakanunua viwanja Oljoro. Tukiwa tu tuko majumbani tunaona watu wanapewa hati. Nikaja kuuliza, nikaambia sisi si ndio tulio register kwamba tunadaiwa, tunarejeshewa viwanja. Hawakufa. Leo sijawahi kuonyeshwa na wala sijui kama kweli kipo au hakipo. Nilipoendelea kukifuatilia hicho ambacho wamesema nimepewa ni square mita 500, wakati cha Njiro ni square mita zaidi ya 1500. Nikawaambia hichi sio fidia, labda kama mmetoa kama vile kwamba basi tu, yani tunakupa tu basi. Nikamwambia fidia maana yake mnipe halali yangu, haki yangu, la sivyo mvamizi naomba akaondolewe. Niliposema mvamizi akaondolewe na nilipofuatilia mpaka Wizara ya Ardhi, mkurugenzi akawa ananijibu kwa barua ambazo kama vile kwamba huna haki, hicho kiwanja kimemilikishwa, sio chako. Tayari kilikuwa kimeshabadilishwa na ramani ile awali nilopewa sio ile. Sasa aliyekuwa baada ya kusearch ikaonekana mwenye kiwanja namba 96 ndo amepewa hicho kiwanja. Nikarudi tena ofisini nikamweleza kamishna kwamba hicho kiwanja mimi mwenyewe ndo nilienda kupewa. Nikaambiwa hili eneo ndo la kwako, na nikapimiwa na nikapewa letter of offer. Mimi leo huyu wa 96 alionyeshwa kipi na kwa ramani ipi? Wakasema ramani iliyopitishwa sasa hivi jiji ni ramani hii ambayo huyo 96 ndo cha kwake. Nikaendelea kudai mpaka hapo kamishna akasema jiji wanilipe, lakini sasa mpaka leo sijui ilishia wapi na jiji hawajanilipa. Hiyo ni moja.
Ngoja kwanza. Hiyo moja, hicho kiwanja chako nani alichukua?
Huyo mwenye kiwanja namba 96 simjui ni nani, hawakuwahi kumtaja.
Nani?
Nilikuja kujua tu 96 baada ya kufika Wizara ya Ardhi Dodoma.
Na aliyekuwa anasimamia kesi yako ardhi jiji ni nani? Unamfahamu kwa jina? Ulikuwa unaenda kukutana naye?
Ni mkurugenzi mwenyewe na mdada anaitwa Rehema. Na huko nyuma kulikuwa na Nyato, kulikuwa na Kiwera.
Rehema yupo? Kamishna, unaifahamu hiyo kesi? Au afisa ardhi wa jiji yuko wapi? Mpe microphone ya afisa ardhi wa jiji. Tunakusikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli dada Beatrice jana alifika kwenye dawati letu, na kiukweli kwa mimi ndio nilikuwa nimeisikia hiyo kesi mara ya kwanza. Kwa maelezo yake alivyoniambia kwamba yeye alipewa ofa mara ya kwanza na barua niliona alizokuwa amepewa na kwamba alikuwa amelipa kiwanja cha fidia Oljoro, hakuridhika. Kwa sababu hiyo nikamwambia tuna alternative mbili. Moja, tuende ofisini tucheki zile taarifa zake na kiwanja cha Oljoro alichopewa, alafu kama tutapata kiwanja kingine kama zile hazikujaa kweli, Kwa sababu jana nilikuwa sina faili, kwa hiyo sijui. Ameniambia ni 50, nikaamini kwamba ni kidogo kweli kuliko kile, lakini lazima nione ukubwa wa kile kiwanja cha Oljoro. Kama kikiwa hakijatosha, nilimwambia tutafanya utaratibu mwingine ajaziwe zile square mita zake zilizobaki. Option nyingine, yeye akawa kama vile anasita kupokea Oljoro, kwamba hakupenda Oljoro. Kwa hiyo
Wewe ukiwa na kiwanja chako Njiro afu kapewa ujoro utapenda? Eh? Mimi nakuuliza wewe tu.
nikiwa mimi, inategemeana na mazingira, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Be honest.
Honestly, inategemeana na mazingira, mkuu wa mkoa. Kwa sababu mimi nilichokiona kwa Beatrice, hakuwa amekuwa attended na afisa ardhi mmoja, yani kesi yake ilikuwa imekuwa kwa series. Kwa hiyo
Sasa yeye kosa lake ni nini? Yaani kama leo mnampa huyu, kesho anatupwa anapelekwa kwa mtu mwingine, kesho kutwa anahamishiwa, afanyeje sasa?
sio kwamba nasema kwamba alikuwa na makosa kama Beatrice, hapana. Lakini
Anachosema nyinyi huko ndio utaratibu wenu. Yaani leo anakuja anahudumiwa na huyu, baada ya muda inawezekana kiwanja kile mliyempa inawezekana ni mtumishi mwenzenu.
hapana, kiukweli,
Sasa inawezekana kiwanja chake kile mlimkabidhi mtu wenu, au mliona kuna kiongozi fulani amekuja kwenye mji, mnataka kujenga mahusiano, mkampa. Kwa nini ofa yake mnamwambia kimevamiwa, alafu kimevamiwa, kwa nini yule aliyevamia awe na uhalali aliyevamia kwenye kiwanja cha mtu mwingine?
na ndio maana nilimpa option namba 2.
Ah, okay, sawa. Wewe ofisi yako iko wapi?
Iko hapo.
Yaani jana mpaka leo hamjafika ofisini.
Jana
Aya mama, weka microphone, nendeni ofisini. Ila pili utakuja, nendeni kwanza pale ofisini.
Mkuu wa mkoa, naomba niseme hata hizo ofa ninazo hapa, hata hizo.
Yeye amesema upande wake hana faili lako. Amekusikiza jana, anataka kuamini kwenye maneno yake. Mimi sitaki aamini kwenye maneno yako. Nataka aamini kwenye faili lake. Ongozaneni, nendeni pale. Dakika 5 ni nyingi. Mkafungue ofisi, mkatafute mafaili mje hapa.
Asante mkuu.
Haya.